Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika somo la kwanza tunakutana na Musa. Sasa amekuwa mzee na miaka 120. Anawaeleza wana wa Israeli kwamba wataingia katika nchi ya ahadi, lakini wasisahau sheria za Mungu, wasisahau kwamba Mungu ndiye aliyewapigania. Na anawaambia wasiogope, watakutana na makabila makali kule katika nchi hiyo, lakini basi wamtumainie Mungu, wajue Bwana hakika yupo tayari kuwashindia. Kinachotakiwa ni wao kumtumainia Mungu. Musa anamwita Joshua, anamwambia uwe jasiri, usilegelege, liongoze kundi, wewe ndio utakayeliingiza katika nchi ya ahadi. Yeye ni mzee sasa, hawezi kutoka wala kuingia tena, hawezi tena kupanda mlimani na kurudi tena, hawezi. Sasa ni mzee, anasubiri tu kufa. Ndugu zangu, huu ni wasia mzuri wa Musa kwa wana wa Israeli na kwa kiongozi wao ambaye atachukua nafasi sasa ni Joshua, kwamba mafanikio yao na wao kustawi ni Mungu, wasimsahau, wamtumainie Mungu. Ndugu zangu, sisi tujifunze jambo. Kati ya urithi mkubwa ambao unaweza ukawapa ndugu zako au ukawapa watu ni kuwakumbusha wasimsahau Mungu, kwa sababu utajiri mkubwa kuliko wote ni kumcha Mungu. Yaani hiyo ndio kitu cha maana kabisa. Hiyo usiache kuwarithisha hata watoto wako. Watoto wako wanahangaika kweli, wape elimu, wape mashamba, magari, pengine maisha mazuri, lakini hakuna utajiri mkuu kama kuwaelekeza, hasa vizazi vipya vinavyokuja sasa hivi, kusahau, wasisahau kumcha Mungu. Mtoto asiyesali, mtoto asiye karibu na Mungu ni hatari sana. Kwa hiyo wakumbushe wanao wamche Mungu. Kama Musa alivyokuwa anajua sasa hali yangu sio naenda kufa, basi na wewe hivyo hivyo jitahidi kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote kuhakikisha kwamba unarithisha kizazi chako Mungu. Mungu huyu aliyekupigania, Mungu aliyekusaidia, mrithishe kwa watoto. Wajue hata changamoto nyingi kwenye maisha watazishinda wakiwa na Mungu. Watakutana na makabila makali, watakutana na watu wenye wivu, watu wanaowachukia kazini huko, watakutana na watu wenye wivu mkali wanaowapiga vita. Wasipojua jinsi ya kumtumainia Mungu, watakuwa ni watu wa kuacha kazi kila siku. Wataacha kazi, wataacha kazi bila kujua kwamba kila mahali pana vita. Kwa hiyo tumaini lao liwe kwa Mungu. Na katika somo la Injili tunakutana na mitume wanauliza swali, Bwana, ni nani aliye mkubwa katika ufalme wa mbinguni? Kwa nini hili swali wanaliuliza? Ukijaribu kulichunguza utaona kabisa hawa watu ni kama bado wana tamaa ya kutaka kuwa wakubwa. Ili kuelewa vizuri, ukisoma Injili ya Luka na ya Marko, Luka 9 pia Marko ni 9. Walikuwa njiani wanakuwa na argument nani aliye mkubwa kati yao. Na walipoingia Kapernaum wakiwa nyumbani, Yesu akauliza, mlikuwa mna discuss nini njiani? Mlikuwa mnaongea nini njiani? Wakakaa kimya. Yesu akawafundisha kwamba anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mtumishi, awe mdogo. Na leo katika Mathayo tunajua Yesu alishawaambia kwamba ataingia katika mateso, atateswa. Sasa wao badala ya kuanza kufikiria Bwana wao anaenda kuteswa na nini, wao wanatafuta njia ya kujua nani aliye mkubwa, wao position yao itakuwaje. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anawakumbusha kama ninyi mnataka kuwa wakubwa, lazima muwe na tabia kama za mtoto. Mtoto ni mnyenyekevu, anamwamini baba yake, hana wasiwasi, hata anajua kusamehe haraka, hajui kuweka vinyongo, kumbukumbu za vinyongo. Yesu anawaambia wawe wadogo hivyo. Ufalme wa mbinguni uko kama hawa, wale walio wanyonge, wale ambao hata wakialikwa pengine kwenye sherehe wanajiona hata hatustahili, yani tupo tu, ikitokea tumepewa nini chochote basi. Lakini ukialika matajiri ni wale ambao wakienda kwanza wanaangalia kwamba nitakaa wapi, nitakaa na nani, nipo nitaheshimika au sitaheshimika. Yesu anatuambia sifa za mtoto tusipokuwa wanyenyekevu. Kwa ufupi ni kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wale ambao ni wanyenyekevu. Aliye mkubwa katika ufalme wa Mungu ni yule mnyofu. Mnyofu, hiyo ndio tunasema, hiyo ndio point. Mnyenyekevu. Mnyenyekevu anayemtumainia Mungu, anayejua kwamba chochote alichonacho si kwa mastahili yake, ni kwa mastahili ya Mungu. Kuwatumikia watu na kuishi kinyenyekevu. Yesu anataka tu hivyo, ndugu zangu.
Sisi tuepuke dhana ya kutaka kuwakalia wenzetu, kutaka kuwa wakubwa, kutaka kutembea juu ya vichwa vya wenzetu, kunyanyasa watu, ukubwa, kutafuta ukubwa, kuheshimika. Vita vipo kwenye familia zetu mara nyingi ni kwa sababu tu ya kutaka kudidimiza wengine, kutaka kujionyesha tu ni mkubwa. Hii italeta shida kila wakati na tujikuta tunapambana kila siku bila kuwa na amani. Kila mmoja awe mnyenyekevu, kila mmoja awe mnyofu. Tutaishi kwa furaha, utapendwa na Mungu na watu. Nakutakia siku njema, Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.